Na asante sana Mwami Nyasaye, Mwami wewe mtulitoa Bunyore, umetembeza sisi, tumeshafika Kawangware. Sasa tumekuza kutana na makondoo yetu yote, tuiko pamoja. Sasa wewe Mungu, shuka kutoka juu, shuka hapa chini, utuunganize tuwe kitu kimoja. Yale yote tunanena, tunene kwa jina lako, tukijua ya kwamba wewe ni Mungu, ni wewe ni Bwana. Naomba machache katika Bwana Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Nani yule anaweza kuleta mfaragano kwa kanisa la Baptisti? O Mungu, tuonee huruma Baba. Siku ya leo ni siku ya muhimu, mpaka kesho wakiwa hapa Baba, wajue wako kwao, wanyonye wanyonye, washibe, ili tena wakirudi warudi salama. Uwe dereva yao vile umewafikisha salama, tuko na furaha kubwa. Na wakati wa kutuwezesha vile tunaifanya na utuongoze, uwe wewe ndio mlinzi wetu, kimbilio letu na ngao yetu. Hatuna mwingine anaweza kutendea yote. Yote tunatenda kwa ajili ya uwezo wako. Wakati huu Baba, tumeanza hii mkutano, uwe pamoja nasi. Naomba hayo machache nikiamini katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu.
Usiku huu, na ni asanti Baba kwa kuwa umesafirisha wageni wetu kutoka huko Western wamefika hapa Nairobi headquarters. Wakiwa hapa wajisikie wako nyumbani kwao kwa watoto wengine. Maadui wa Yerusalemu washindwe, maadui wa Devi na mzee washindwe. Wetu wewe ndio ngao yetu, hatuna mwingine Baba. Wewe ndio lawyer wetu na mtetezi wetu. Shida zote Baba tunakuachia, utatue na utuongoze na utubariki. Siku ya leo Baba tunakuachia utuendeshe mpaka kesho. Tena wageni wetu wakirudi warudi na upendo na amani. Naomba hayo machache nikiamini katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu.
Yeye ndiye muweza vyote. Tunataka tuombe. Shetani ashindwe, miinuko ya shetani ishindwe, nguvu zote za shetani za kuandama mkutano Yesu toa, nguvu za shetani Yesu toa, adui washindwe. Mungu wetu mtakatifu wa Israeli, Mungu wa mami, tunakuinua tukisema ni asante kutuwekea siku hii ikionekana vile ilivyo. Mungu wetu tunasema ni asante. Simama nasi tunapoanza shughuli ya siku ya leo, ukaweza kuwa pamoja nasi. Tunakuinua tukisema ni asante vile ulivyotuongoza katika safari. Tumekutana na watoto wetu tuangalie hai kwa ajili ya mapenzi yako. Sifa na utukufu vikurudie kwa kuwa ni Mungu. Tazama sisi tunapoingia mahali hapa, walio wagonjwa wapone. Nguvu zote za shetani za kutuinukia, mapepo na nguvu za shetani Yesu ondoa. Shetani wa fimbo ya kufarakanisha mkutano huu wa mami, tunakemea hizo nguvu za shetani Yesu ondoa. Mapepo yasinyamazisha.
Tuongozwe kwa nyimbo.
Watoto wa mami, wale watoto wa branch wote ni watoto wa mami.
Ya kila mtu. Mungu ndiye anajua hatima ya kila mtu.
Kumbusha kwa kifo chake Mami Zinaida, mami wa wote. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana, moyo wangu. Oh, moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana, moyo wangu. Oh, moyo wangu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto wa Mami Devi angependa awasalimie kidogo na ana machache ya kusema. Karibuni kusalimia mkutano, kisha Devi akuje. Na Bwana Yesu asifiwe sana. Niko na hakika vile tumekanyaga hapa siku ya leo, hii siku ichukulie kuwa maanani sana, utaenda upate kile kitu unahitaji kila wakati.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe watoto wa mami. Ni shukurani kuona branch zote tumekuja leo. Siku ya leo hatutasema ni makumbusho watoto wa mami. Mami angekuwa angependa tuiseme ni kama Thanksgiving. Tunashukuru ni mwaka moja tangu mami atuache. Je, imekuwa mwaka ya majaribu, mnajua, kwa makanisa, kwa mafamilia, kwa marafiki na pia kwa nchi. Lakini yote ukiwa hai, shukuru Mungu. Tukiwa hapa mwaka moja, mkae mjiulize, hii mwaka yenye mamia alituacha, tumesimama kwa neno yenye alitufunza ama tumelegeza kamba? Watoto wa mami, mkikuja hapo leo, mmekuja nyumbani, najua mkiwa na jambo moja ama mbili. Makanisa yote na branch, bora kuwe na amani, haitajalisha mahali mtakuwa. Bora neno ni la mami vile aliacha akiwafundisha. Kitu moja ningependa mkemea ni siasa kwa kanisa ya mami ishindwe.
Lakini najua miongoni mwenyu moyo wenyu mlijitolea na mlisindikiza mama yenu vizuri. Kwa majaribu, tafadhali watoto wa mami, tukae kimoja, ukabila tusituachane nayo. Tukiwa Jerusalem hapa tuko kabila zote. Ni wakati wa shida itachagua kabila. Nikimalizia ni kusema tumalize mwaka na amani, tukikumbuka mami, tukisema tu kifo Jerusalem ishindwe. Muimbe, musaidiane, mtoe shukrani. Nitakaribisha Devi akuje wasalimie, mbaki na Mungu wa mami.
Asu watu wa mami, asu watu wa mami, watu wa mami, watoto wa mami, sisi wote ni kitu kimoja. Na pia tukumbuke tumetoka kwa tumbo ya mama moja. Na mimi yangu nasema ni asante, tumekutana hapa sisi wote, na penye mami huko pia amefurahia sana watoto wa mami. Mi yangu mimi sijaiogopa mtu yote, mtu nilikuwa naogopa ilikuwa mami na Mungu. So niko hapo kwa madhabahu ya mami na lazima nitakemea. Mimi nimepitia mengi sana watoto wa mami, kujua kwamba mami alitumwa na amesaidia wengi na bado hata penye yako anasaidia.
Bwana Yesu asifiwe. Uliye na Biblia funua kitabu cha Isaya 31. Isaya 31. Tutasoma hapo mistari tatu peke yake, ine peke yake. Mama mi tusomee.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Ni shukrani kwa Mungu wa mami, ni kwa neema zake ametupa nguvu, tumeweza kupatana tena tukiwa wazima. Mungu atuongoze na tukue sherehe ya mami na tupe amani. Kwa imani nasoma kitabu cha Isaya mlango wa 31 kuanzia mstari wa kwanza. Ole wao wateremkao kwenda Misri wapate msaada na kutegemea farasi. Watumiao magari kuwa ni mengi na wapanda farasi kwa kuwa ni hodari sana, lakini hawamwangalii Mtakatifu wa Israeli, wala hawamtafuti Bwana. Lakini yeye naye ana akili, naye ataleta uovu, wala hata yatangulia maneno yake, bali ataondoka juu ya nyumba yao watendao mabaya, na juu ya msaada watendao maovu. Basi Wamisri ni wanadamu wala si Mungu, na farasi zao ni nyama wala si roho. Na Bwana atakaponyosha mkono wake, yeye asaidiaye atajikwaa, na yeye asaidiwaye ataanguka, nao wote pamoja watakoma. Maana Bwana ananiambia hivi, kama vile alivyo simba agurumapo na mwanasimba juu ya mawindo yake, wachungaji wengi wakiitwa ili kumpinga, lakini hatiwi hofu na sauti zao. Na Bwana abariki maandiko.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ole wao wateremkao wapi? Misri, kwa kutafuta misaada ya wapi? Ya Misri. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa mami, sisi tumekuja maombi, si ni hivyo? Tumekuja kutubu, si ni hivyo? Tumekuja baraka, si ni hivyo? Mwenye kufunga mizigo akikuwekea, wacha siku yake itafika. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa Wamisri ni wanadamu na farasi wao ni nyama, wala si roho.
Misri si Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wote tulitoka Misri, si ni hivyo? Tulitoka kwenye utumwa, tulitoka kwenye ujanja, tulitoka kwenye vita, tulitoka kwenye madawa, tulitoka kwenye uchawi, tulitoka kwa urembo, tulitoka kwa ulevi. Bwana Yesu asifiwe. Wacha waendelee. Amesema yeye asaidiaye atakapojikwaa, hata yeye asaidiwaye ataanguka, na wote watakoma. Bwana Yesu asifiwe. Adui zetu watafanya nini? Watakoma. Wacha tuombe. Ni asante Baba Mwenyezi Mungu Yesu wa Nazareti. Tunasema ni asante kwa ajili ya neema yako. Ni kwa sababu ya mapenzi na kwa sababu ya nguvu zako Baba tumefika hapa. Tunakushukuru tukijua siku hii wewe ni uliyepanga. Baba, sisi tumejiandaa tu kama wanadamu, lakini tunaomba legeza mkono wako utuguze. Roho wa Bwana asimame nasi. Vita kwetu Yesu toa. Vita kwetu Yesu toa. Wakuja na mfaragano Yesu toa. Wakuja kutuchunguza Yesu toa. Roho ya wivu ndani mwetu Yesu toa. Mfaragano wa siasa Yesu ng'oa. Yesu toa. Kama kuna adui wetu hapa Baba, tunaweka mikononi mwako. Wewe ni Mungu wa mami. Hii ni madhabahu uliteua mami awe akitembezea viwete akiombea wenye shida. Tumekuja hapa na machozi na kilio chetu. Tumekuja hapa kuvunjikia maombi ya Yerusalemu. Tumekuja kuabudu agano la Yerusalemu. Tumekuja kuabudu malaika wa Yerusalemu. Tumeshuka hapa kwa ajili ya mkono wako. Tawala usiku huu. Vipindi vyote mikononi mwako. Utazidi kuwa pamoja nasi. Waimbaji mikononi mwako. Baba wa kutoa ushuhuda mikononi mwako. Branchi zile zimeingia mikononi mwako. Kuna wazee wakongwe hapa, watumishi wa Mungu mikononi mwako. Utazidi kusimama nao. Kuna wamama wengine hapa ni walegevu, Baba watie nguvu. Kuna yule amekuja akiwa mdhaifu, Yesu simama naye. Kuna yule amekuja Baba na wasiwasi na visirani vyake, amefika hapa Baba ukamfungue. Yesu mfungue. Fungua mkutano. Takasa mkutano. Simama na mkutano. Visirani ndani Yesu toa. Kama kuna yule anatembea kwa uganga tuangamie, mambo yake Yesu toa. Mambo yake Yesu toa. Usiku wa leo utazidi kutulinda. Ni kwa ajili ya neema Kristo Yesu mkombozi wetu. Chapa hiyo mikono.
Asante Yesu wa Nazareti. Tulianza naye tupatie masaa ya uhai. Masaa ya kifo toa. Masaa ya toa. Kulewa toa. Masaa ya kilio toa. Tusaidie Baba. Shetani ashindwe. Gizani liswa. Maombi Yesu toa. Yesu toa. Mapanga toa. Toa toa. Maskini toa. Maskini toa. Maskini Yesu toa. Jina Yesu toa. Jua Yesu toa. Baba Yesu toa. Mwana Yesu toa. Shetani Yesu toa. Shetani hama. Tusaidie si viumbe tusiojiweza. Ukanichagua kwa hii watu wote. Ukasema kama unena ukanitoa tu kwa Trafia. Ukasema nitawapa neno. Ni wewe ukiwa ndani yangu. Bila wewe Yesu sijiwezi. Niwezeshe na wawezeshe. Vile umeleta wapake mafuta. Wakuwaonea washindwe. Shindwe. Shindwe. Hakuna shindwe. Aliswa. Akulishwa. Akolishwa. Nani hama. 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 Nani Tusaidie Baba, simamia nchi yetu. Tuonyeshe mwelekeo. Shetani hama. Leta amani. Vifo vya vishindwe. Wala kwa mambo yetu Yesu afunge kamba. Na utusaidie Gharamie maisha yetu na uhai yetu, gharamie furaha yetu na tukutukumu. Naomba tukiamini kwa jina la mkombozi wetu Kristo Mnazareti. Mungu awabariki watoto wangu.
Wapatie makofi watoto wa mama.
Watoto wa mami, taekwondo hiyo timu yako simamisha kidogo. Patie makofi. Bwana Yesu asifiwe, watoto wa mami. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wa mami aweze kutufanya maisha yetu kuwa ya kufana. Na ukumbuke kule alitutoa, na tukumbuke hiyo maneno ilitusumbua sana kwa kichwa zetu. Mnajua mami ni nani? Tafadhali watoto wa mami, ningealika wakubwa wa mabranch, kila mmoja wao wanajua vile wenyewe wamepangana, sio mmoja. Kama una mama kanisa, una choir master, una nani nani, ninyi wenyewe mnajua vile mmepangana. Nianze na wale walitangulia kuingia. Nataka watu wa Wehome wakuje waonekane, wasalimie mkutano.
Ndio mimi sitakingi mchezo kwa yeye. Bwana asifiwe. Mimi nilikuwa mwenda simu ningekufa. Na pale mama alinitoa siwezi sahau. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Tunasikianga nusu mkate. Nusu mkate ndio huyu. Hata wakati mama alikuwa mzima, alikuwa anapenda kuita nusu mkate umebeba nini? Bwana asifiwe. Unajua ulimi ndio ilikuwa mbaya na mama aliongea niko mzima. Siniambia Mungu asante. Na niombee mami mahali alienda. Mungu amsaidie muweke pali mema. Mami alifanya mimi ndio huyu nimeongea ningekufa. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Niko na mtu wangu, karani wangu wa mami alinipatia ndio huyu. Bwana asifiwe. Kama mia
DJ Wine. Wewe
Na Mungu wa mami na mami mwenyewe, si ndio? Hata ukiangalia sura yangu si sura ya kucheza nayo. Na mimi nikiamua naenda huko naenda anga tupe. Sababu niliishi hapa na mami 5 good years niko hapa. Discipline yote nilipata hapa. Mimi sikuwa mtu mwenye naweza kujua kuongea mbele ya watu. Lakini mami alifanya ikajua pale kuongea. Sasa kama sasa hivi kwa na mtu unakuja mnakimbia mnapeleka mapepo kabisa. Kwa hiyo hapo ukikuja kama umekuja na ukabila, ibaki huko. Kabila wangu Yesu toa. Uislamu Yesu toa. Sisi ni watoto wa mtu mmoja. Watoto wa mami. Baba anazaa watoto. Wasichana na vijana. Wasichana mama anawaombea wapate ndoa. Vijana baba anawaombea, anawapatia kila mtu mahali pake. Wakati baba anapeana mtoto mahali pake, anaendanga namna gani? Anampeleka ama mtoto anakimbia? Tafakari ya baba. Naitwanga Soweto. Jina ya hapa ni Soweto. Sitaenda kwa mengi sababu muda ni mchache. Lakini niko na mengi ya kuongea. Nilitolewa mbali, silikuwa shetani. Mimi masaa kama zaidi yangu ilikuwa ikichomoka hapa, haiendi bure. Inatoka na red. Wajuze mami, si mami anaibika, ni wewe mwenyewe. Ukirudi nyuma, sio mami amerudi nyuma. Mimi nilikuja Yerusalemu, sikuja uongozi. Lakini ukiniambia ongoza hapa nitaongoza. Ubarikiwe na haya.
Watoto wa mami, Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa jina ni Amos Onami, kiwa mtoto wa mami wa Bunyore Branch, kama mwenyekiti wa kwaya. Kwa hivyo nashukuru mami kutuachia uhuru wa kufanya nini, kutenda kazi yake. Wimbo inasema hivi: neno la jina lake Emmanuel, haleluya, jina lake Emmanuel, jina lake Emmanuel, jina lake Emmanuel, jina lake Emmanuel, jina lake Emmanuel. Shetani arishwe. Amen.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Shetani apate kushindwa, adui apate kushindwa, shetani wa kutunyemelea apate kushindwa. Bwana asifiwe watoto wa mami. Mimi kwa majina ni Jane Kuya Indiati kutoka Usihale Mumboa, Luanda kwenyewe. Mimi ndiyo karani wa Bunyore, karani wa Bunyore wa Kuaya, na mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Shetani apate kushindwa. Kwanza wacha niseme majina yangu. Majina yangu naitwa Daina Manoa. Mimi huwa najivunia niko na baraka. Sababu matanga ile ilikuwa ya mwisho, ndio mami alinipea majina, si ndio baraka? Jina ya kwanza aliniita Sepeti, si ndio? Jina ya pili akaniita Kibiriti, si ndio? Ya kwanza akaniita Bokoli, si niko na baraka? Wacha niimbe kaimbo kidogo. Kwa mimi ni kwa mistress wa Bunyore. Niimbe kwa kidogo. Ninajua atatenda, ninajua atatenda, atanichukua nafasi, ninajua Yesu atatenda.
Kujuma enise mweka nise mbiri wa matuma wa mahindi. Mimi ndio naweka mahindi na jina yangu ni Eunice Juma Kujuma, branch ya Bunyore.
Na shetani apate kushindwa. Shetani riso. Shetani magonjwa kwa watoto wa mami riso. Shetani kufunga njia za watoto wa mami riso. Bwana asifiwe. Mimi wananiita Education. Hilo ni jina ambayo mami alinipatia. Na kwa majina ya nyumbani Laba na Ndai ndio huyo. Mama alikuwa na tricks. Nikisema tricks mnasikia? Miteko. Mama alikuwa na miteko. Bwana asifiwe. Iko siku moja tulienda mahali kujenga nyumba ya mtoto wetu wa mami. Tukawa tunajenga ile nyumba, mama akaniuliza umefikisha wapi hiyo nyumba? Akasema tumejaribu mami, lakini imebaki mahali kidogo tu, fundi anamalizia kesho. Kaniambia unasema nini? Nataka uniambie umemaliza nyumba kujenga. Basi ananiambia kama mmefika mahali kidogo kumalizia, najua ya kwamba mabati yangu bado iko hapo. Na ukiacha hiyo mabati ipotee, utaona. Utalala hapo. Na nilikuwa karibu na ndugu yangu kuja. Nilikuwa karibu na ndugu yangu. Katuambia mlale hapo, ungoje mabati yangu inaweza ibiwa na watu. Si unaona mmejenga nyumba msituni na hamjamaliza. Na sisi ndio basi mpake hapo. Akaniambia nyumba hiyo itakwisha kesho ndio muondoke hapo. Hasa akaambia huyu nitamjengea nyumba ya shilingi milioni 4. Nikamwambia bwana, milioni 4 na mahali pale unakaa mimi naona ni kidogo. Si umwambie ununuliwe shamba. Milioni 4 nyumba utafanyia nini? Akaniambia oh, huyu akasema vile mama amesema nyumba ya milioni 4 wacha iwe namna hivyo. Mwenyewe amejua. Na mimi akaniambia nitakupatia gari. Nitakupatia gari. Mimi najua unataka gari. Nataka gari ya kubeba watu ngapi? Nikasema watu 4. So basi. Unaona anataka gari. Mama alikuwa na miteko, hatukujua anasema nini. Mwishowe kaniambia wewe ndio utangoja kanisa la Bunyore. Makanisa yote ya Western wewe ndio utangoja. Bwana asifiwe. Ndio gari mami alinipatia. Na huyu nyumba amepewa kuwa mhubiri wa neno la Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Mimi niliondoka hapo nikasema, he, nitapewa gari. Basi wakati nilifika nyumbani nikamwambia watoto, mama amesema atanipatia gari. Mtoto mmoja akajitokeza akasema, baba, baba, sasa mimi nitakupeleka training. Ya driving. Nilienda. Toka lipa pesa. Nilienda. Kufika huko, wazee wananiambia, na wewe mzee, umekuja nini? Watoto watu wa kujifunza magari hapa ni watoto kama hao. Si unaona hao? Ndio wanajifunza magari. Na wewe mzee unataka nini? Utaendesha gari ya aina gani? Nilivumilia na matusi mpaka nikamaliza hiyo course. Bwana asifiwe. Nikaenda kwa interview Kisumu. Kafanyiwa test. Iko oral na ingine written.
Yaani kuingisha kwa gari, unaendesha mwenyewe kutoka hapa hadi hapo mwisho. Unaambiwa umepita ama hapana. Bora tu ujue kuingisha kanyaga mafuta na kadhalika. Bwana asifiwe. Sasa nimeambiwa niendeshe nini? Gari la watu. Mwisho kabisa mama akasema, basi wewe umefanya kazi nzuri, na tulikuwa saa hiyo tunasindikiza mwenzetu alikuwa amekufa. Akaniambia asante, asante, asante. Unasikia? Mimi nikasema nasikia. Akaniambia sasa wewe ndio utakuwa kiongozi wa watoto wote wa mami wa Western. Bwana asifiwe. Sasa huyo ni Labani Andai, lakini jina la mami ni education. Bwana asifiwe. Kashangaa, mambo gani? Na hapa amekuwa flash. Mkono umeelemea na nguvu. Haiwezi sasa kufanya kitu. Nilileta mkono polepole nikaweka kwa mdomo. Na nikafungua ng'ombe na mkono huu. Ng'ombe silinipenda, sikaenda nyumbani. Kufika nyumbani, kaambia baba, naona kama nimeumia. Baba kashika mkono, akavuta, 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 hakuweza. Hadi nikaenda hospitali. Hospitali ya A ikashindwa kuingisha. Hospitali ya B Kisumu, Russia, ndio iliingisha. Na hospitali A walinipatia madawa ndogo ya kupunguza uchungu, wakanifunga tu mkono ikakuja hapa namna hii. Mami ndio peke yake aliweza. Mami peke yake ndiye aliweza mpaka saa hii. Mami peke yake ndiye aliweza. Mami amefanya kazi mahali ameenda. Mungu aendelee kukaa naye na yeye. Singekuwa hapa siku ya leo. Wakati huu mimi naongea ningekuwa mmoja. Roho yangu inakimbishwa haraka. Nashtukia ulimi umekauka, hakuna mate. Miguu ndio hiyo inachomeka. Tumbo ndio hiyo. Macho panaona mbali. Naona sasa mvua inakuja. Nashindwa na hii nao imetokea wapi? Bado mkono wa mami umesimama juu. Unasema huwezi endelea na kuendelea na magonjwa. Na Bwana asifiwe. Sasa nimepona. Sasa nimepona. Nioshe nitakase, niwe mweupe kabisa. Nioshe nitakase, mweupe kabisa.
Kisa, viongozi wa Kisa.
Bwana Yesu asifiwe. Shetani ashindwe, pepo iende, mbaya iende, kisirani riswa, kisirani ya boma ishindwe. Asante. Watoto wa mami, mimi ninaitwa Nifa Ayago Mkoma, natoka Kisa Branch. Mimi ndio matron wa Kisa. Watoto wa mami, niliingia hapa mwaka wa 1991. Ni wale waliniona hata waamini kama ni mimi. Sasa mimi natembea na uoga. Na mami alikuwa ananitambua sana sana. Na mami alikuwa ananipenda sana sana, watoto wa mami. Mami alikuwa anaambia washiriki, huyu anatembea kama askari. Akiona mbele hata anaweza kupiga kofi. Na vile nilikuwa natembea watoto wa mami, moja tu. Na jina mami aliniweka matron. Kwa sababu nilikuwa nafanya huko kwa hospitali Kate Mzaika. Saiko hospitali ni hospitali. Watoto wa mami, wacha mami atawale. Wacha mami atawale. Kwenye mami ameenda, Mungu amempokea. Mungu amempokea. Wakati wa kifo cha mami, tulisutuka, tulilia, watu wakasumia, wengine wakaanguka kwa matope huko. Kilikuwa machozi, ilikuwa machozi mbaya mbaya. Uliona watoto wa mami Mose na David waliongea, sasa wamepata nguvu. Wakati wa watoto hata wangeongea kitu. Wakati wa watoto walikuwa na huzuni na kila mtu. Na sisi wote tuamini kifo na kila mtu. Kwenye Mungu wa mami ameenda, mami bado ako na sisi. Na ameenda tu, lakini roho alikuachia. Bado anakutawala. Chenye tunafanya mami anaona. Tunamshukuru Mungu wa mami. Watoto wa mami, weke mkwazo. Hata vile mlikuja hivi, watu wameshangaa. Wanasema kumbe Jerusalem bado inaongoza. Wanasema kumbe Jerusalem bado wanaongoza. Hata watu walikuwa wananiuliza huko njiani, kumbe Jerusalem bado inasimama. Watoto wa mami, tuamini Mungu wa mami. Mungu wa mami amekuachia baraka. Na hizo baraka tukipoteza, sijui tutaelekea wapi. Tumsifu wa Mungu wa mami kila wakati. Yeye ndiye anakulinda pamoja na Mungu wake. Ile mwalimu labda alikuwa anaongea hapa ya magonjwa. Watoto wa mami tangu nisike mami sijawahi rudi hapa. Watu wamesharudi hapa lakini mimi sijawahi. Shetani amenisukumia magonjwa. Watoto wa mami nilihangaika 2022. Nilienda hospitali mbalimbali ya Kakani, Kisumu Kakani, Nairobi Hospital, Mpisha. Juzi tu ndio nilitoka Mpisha. Watoto wa mami nilienda theater mara tatu. Nilienda Jumamosi, Ijumaa nikarudi Jumamosi. Watoto wa mami ni Mungu wa mami tu. Nilikuwa naenda tu nikasema tu Mungu wa mami anisimamie. Wakati nitoka kwa hiyo kifo, watoto wa mami hata sikuamini. Mama akanionekania kwa ndoto. Akaniambia, Mato, ulikuwa nafikiri utakufa. Bado unaishi. Na bado utaongoza watu wako. Watoto mnashukuru watoto wangu wa Kisa wanasikia neno la Mungu. Hata branch zote niseme tu branch zote nasikia neno la Mungu wa mami. Kama si hivyo wangekuwa hapa vile wako hapa. Nimeshukuru watoto wa mami, nimeshukuru. Vile mlikuja kwa wingi namna hiyo, nasema bado tuko na Mungu wa mami. Na tukase mwendo. Mama amekutoa hata usiwezi kusema. Mimi mama amenitoa mbali, mbali, mbali sana.
Nilikuwa hata sijui kanisa, nilikuwa naenda tu ya nini huko Kaloleni Church of God. Lakini walikuwa na hubiri na hata sikuwa nikisikia kitu. Nilikuwa nasema tu watamaliza saa ngapi niende nyumbani, watamaliza saa ngapi niende nyumbani. Watoto wa mami, wakati niliambiwa kuna mhubiri huko Kawangware anaponya watu. Watu mimi nilifika hapa mpaka nikashangaa. Nikatoka hapo kama nimeamini kabisa kweli huyu ndio mhubiri na huyu ndio mponyaji. Mama akaenda kunionyesha hiyo mchuma alikuwa anasimamia watu, anasimamisha watu. Ameombea vipofu wamepona. Na Mungu aliona tu masiku za mami ametuma duniani zimefika, waje tu amuite naye amfanyie kwa kazi mbinguni. Mwenye kuwacha sisi, hata sisi tuwache tukasumwende. Ili tukienda tuone Mungu wetu wa mami. Na Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa mami, sitaenda kwa maneno mengi, nikaimba tu kaimbo kamoja. Na hiyo nyimbo ni ya Church of God. Ndabololwa na matsaike
Moyo kwanje kuyanzireko.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa mami mlihiro kuushilira kuo mbele. Aliweka mkono hapa, atamwambia jina lake.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Kwa majina ni Jeffrey Sikapienga, jina la mami. Na ninashukuru kwa makuu ambayo mama amefanya kutumwa hapa duniani, amefanya mengi. Kama sisi Wakisa watoto wa mami tuko na baraka kubwa kwa kutumiwa mnabii naye kutumia mtumishi kama assembly huyo. Na Bwana asifiwe watoto wa mami. Mami aliniita hapa nikamaliza hapa na yeye miezi 3. Mami yangu mtoto wangu nakuambia, hata ukiwa tuna imani kama ya assembly wako ni utabarikiwa. Mama akaniambia huyo assembly wetu yeye ndio namba 1 kwa watoto wake wote ambaye alitambua katika dunia hii, ambaye alitii neno mpaka dakika hii ni mzee, lakini bado ameshika neno takatifu. Na hata sisi wenyewe kama hatuna roho ndani ya kuona, sisi tunaona tu anakubariki. Tukikosekana, yani tukiwa na imani kidogo, tumelemewa pahali, tunaenda tunakaa pamoja na assembly. Assembly anakuweka kwa njia. Yeye dako mzee, bila ako mzee hivyo, yeye ndiye anakulisha, anakunyesha, anakutendea. Assembly, Mungu akubariki. Pepo chafu la makonyo saito kwa assembly wetu. Tiswa. Tiswa. Sani go. Kwa uwezo wa Bwana Mungu alirejelea assembly uzima. Mama akamuonekania akamwambia, huwezi kuja saa hii mtoto wangu. Naweka watoto mkononi mwako uwalinde, bado uko na faida katika hao watoto. Assembly, asante sana kuwa na hiyo imani. Mungu aendelee kukukuza na kutawala. Na pana si watoto wa mami. Asifiwe tena. Kwangu tena nashukuru sana mami aliokoa nyumba yangu. Mume wangu alimaliza nje miaka 10. Kama mimi nimeishi na watoto peke yangu. Watoto wa mami nililimia watu, nilipomea watu wa nyumba. Sasa ukifanyia mtu kazi akulipi, ukirudi kumdai deni lako anaambia watoto kale kazimu ndio wako kanakuja.
Anafunga mlango, watoto wangu wanalala njaa. Lakini tangu mami akuse mkono kwa nyumba yangu, watoto wa mami nimebarikiwa, nimeinuliwa. Mami mahali alienda, Mungu ambariki. Mahali mami ameenda, Mungu ambariki. Asante sana Mungu wangu kutuma mami, jina lako litukuzwe. Asante sana Mungu wangu kwa kutuma mami, jina lako litukuzwe. Nilikuwa mkosaji duniani, sikuwa hata nyumba moja. Nilikuwa mkosaji duniani, sikuwa hata.
Bwana asifiwe. Shetani liswa, shetani liswa, shetani go. Na Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Colette Mageria. Mami naye alinipatia jina Ondinyo. Na Bwana asifiwe. Bwana asifiwe watoto wa mami. Wangu nashukuru Mungu aliyemtuma mami wetu kukuja hapa duniani kuokoa sisi wakosaji na wale wenye wajiwezi. Na Bwana asifiwe. Nashukuru kwa siku ya leo yenye Mungu ametupatia uzima sisi watoto wake mami kukuja kukusanyika hapa kwa siku hii, ndio itakuwa siku ya mwisho kwa mami wetu. Na Bwana asifiwe. Na watoto wa mami, naomba tu mabranch nikisema kwa mtoto wetu education. Education, hii siku ni siku ya mwisho sasa ya kutendea mami na education na watoto wetu wengine. Vile mnajua kawaida vile tulikuwa tunaenda watoto wa mami, mami anakuonekania. Na Bwana asifiwe. Mimi nitarudisha hapa shukurani, hata kama sio saa ya shukurani, lakini nitarudisha shukurani. Sisi mami alitupatia mchomba, akasema tumwangalie mchomba. Watoto wa mami tunakaa kama kanisa ya Kisa, tunatengeneza siku, tunaenda kumuona mchomba, tumtembelee mchomba wetu. Hakika watoto wa mami tumeenda kwa mchomba mwezi wa 6, tulisema sana hata na watoto wetu wakiwa ni watoto wa mami, Biblia ikafunguliwa, tukafanya ishara zetu za mami vile mami alitufunza, tukamaliza hiyo siku, tukarudi nyumbani. Bwana asifiwe watoto wa mami. Mami atakufa, tuko pamoja na mami. Msifanye lolote lenye liko kinyume, tukifikiria hatuko na mami. Na Bwana asifiwe. Tuko na Mungu wa mami. Mami alituachia Roho Mtakatifu atutawale, atuongoze. Na ameenda kwa Mwenyezi Mungu. Mungu aliona mami amefanya kazi ya kutosha, apumzike, aende tena pia atutengenezee ufalme wa mbinguni.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana ashindwe. Tafuta rishwa. Bwana asifiwe watoto wa mami. Kwa majina ninaitwa Judith Aseka, watoto wa mami. Mimi ni mtoto wa mami wa Kisa. Watoto wa mami, mimi nimekuwa mgonjwa. Nimekuwa mgonjwa watoto wa mami, nimekuwa nimelala. Lakini mami ndiye alikuwa ananionekania kwa usingizi. Na Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana Yesu asifiwe. Nimeamuka kwa sababu ya mami. Ndio mnasikia nikiimba kwaya, nikifurahi, nikisema simba yangu baba yataka kunimeza, nitafanya nini nipate kuokoka? Piga makofi watoto wa mami twende. Simba yangu baba yataka kunimeza, nitafanya nini?
Seka na kuwaka branchi zote, na kuwa Wakisa, na kuwa wa Mautuma, na kuwa wa Bunyore, na kiwa wa Nairobi. Si ndio hivyo? Sisi ni watoto wa nani? Bwana asifiwe. Barikiwe sana.
Bwana asifiwe. Shetani apate kushindwa. Shetani riswa. Watoto wa mami, mimi naitwa James Anyanzwa, mzaliwa wa Kisa, na mimi ni mtoto wa mami wa Jerusalem Christ. Sababu kuna wakati hata tulikuwa na mzozo Kisa, tukahamia Bunyore. Nafikiri hata watoto wa Bunyore mnamjua. Hata natoa shukrani kwa mzee Mkambi wefwe nende mkarani wefwe banze kisia mahuwa manji. Kakati mami alitufungulia tukarudi Kisa. Sasa mimi nikawa, mimi sikusoma, lakini wakija huko wamenichagua nawaelezea neno la Mungu. Sio ni baraka? Mamisi alisema kwa Jerusalem hakuna masomo. Si alisema hakuna mkubwa. Sasa ni kitu ya ajabu. Sababu saa ingine naelezea neno ni inaingiana tu na ya wakambi. Kwa hivyo sio ni shukrani. La pili, watoto wa mami, mami hayuko, lakini mjue mami yuko. Juzi mchukuu yangu aligongwa na gari. Na mimi nikaamushwa amepelekwa hospitali na jirani. Kumbe alipeleka kwa hospitali ya private ambao ni ya pesa ambao hata watu wanaogopa. Sasa nilienda huko nikapata amelazwa na anashughulika nao. Na watoto wa mami, mnaona hii kirauni mami ametuachia. Hata kuna watu hutoka nayo na wanaweka kwa mfuko. Msiweke kwa mfuko. Hii inaonesha mami iko hai. Na uruhusi kulala hapo. Huyo daktari mkubwa alishangaa, sijui ni kama ameshaombewa hapa, sijui. Alitibu mtoto na akasema nipe shilingi 18,000 nipeleke aende apigwe x-ray. Nikamwambia vile unaniona ndio niko. Akasema nitashughulika na hiyo yote. Na alishughulika, akaanza kutibu mtoto. Ametibu mtoto, amemaliza hapo wiki 3. Ni private. Bili inatoka shilingi 85,000. Sasa nikashindwa hiyo nitafanya nini? Lakini alisema mzee, nimekuonea huruma, sitaki ufendi uanguke. Wacha nitakupatia mtoto na hiyo pesa ulipe polepole. Watoto wa mami nilishangaa. Na hata watu wa hiyo hospitali, watu wa hiyo hospitali walishangaa. Wanasema huyu mtu sijui huyu mzee amekuja na dawa gani. Tena nabeba huyu mzee anaenda na yeye huku kwa mtoto huku, na huyu daktari na hatari. Hiyo yote ni maombi ya na tupatiane heshima, tuendelee vile mami alituacha. Kwa maana tunajua mami tuko naye hai. Mubarikiwe. Tulaba nabo mwene, tulaba nabo mwene, tulaba nabo mwene.
Bwana asifiwe. Tuko na Wanaitiri ndio wanataka kutoa kujiintroduce saa hizi. Karibuni watoto wa mama.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Mimi kwa majina naitwa Omarwa, mzee wa Naitiri, nikiwa na wasee wenzangu ambao huwa tunasaidiana pamoja kazi.
Huwa tunafanyia pamoja na karani na mama assembly, huwa tunafanyia pamoja, lakini kila mtu anajua nafasi yake mahali anasimamia. Kwa hivyo kwangu sina mengi, na Mungu awa.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Peperusheniko bendera ya mami. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe watoto wa mami. Sisi ndio wenye mami alipea kanisa mwezi wa pili na akaaka mwezi wa 10. Hakuwa ametuitaka hapa akatujulisha kwa wenzetu. Lakini tuko na shamba eka moja. Hiyo shamba iko na title deed inasoma Mary Sinaida Akati. Kila kitu yenye mnafanyanga huwa tunafanya watoto wa mami. Hata isitoshi, tushaanza kujenga. Bwana asifiwe. Siku moja tutawaletea barua mkuje mtusaidie kujenga na mjue na Itiri. Ni kitu tulipewa na Mwenyezi Mami. Tutasifu Mwokozi. Tutaimba haleluya, tutaimba haleluya, tutaimba haleluya. Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba haleluya. Upande wangu yenye mami alinitendea na bado ananitendea watoto wa mami. Mkiona tumesimama hivi ni neema ya Mwenyezi Mungu. Yenye nimeona mwezi wa 9, kama mami angekuwa amekufa, singekuwa nimesimama hapa watoto wa mami. Mambo imenitunga kama miba kwa wiki moja tu, fomu karibu saba. Kwa huyu mtoto neno, kwa huyu neno, kwa huyu neno, kwa huyu neno, kwa huyu neno, watoto 9 wote. Nikiomba kwa huyu saa 9, nikiamuka saa 11 lingine linakuja. Huyu ako jela, huyu amefutwa kazi, huyu ako hospitali, huyu amepasuliwa, na ni mimi mmo. Lakini nilikuwa nasema tu ni kwa mapenzi ya Mungu wa Bwana.
Maadui wa mami washindwe. Maadui wa Davina Mose washindwe. Wanaotusi watoto wa mami washindwe. Bwana Yesu asifiwe watoto wa mami. Mimi watoto wa mami ni shukurani tu watoto wa mami. Jinsi mlivyopanga siku ya leo na tumeweza kukutana kama tungali hai wote, nashukuru jina la mami lihimidiwe na lipewe sifa. Mungu wa mami aendelee na azidi kutupa nguvu watoto wa mami. Tulipokuwa kwa matanga watoto wa mami, wengi tulihuzunika, si ndio? Na tena tukaona hata nini headquarter yetu ilikuwa inatitimika, ama mimi ndio nilikuwa naona vibaya. Lakini nashukuru Mungu wa mami, sababu shetani huyo mwenye alikuwa anachimba headquarter, hata kama nyi wenyewe hamuoni na macho watoto wa mami, hatuna macho ya ndani, lakini mkisimama tu kando hivi na uchungulie tu headquarter, haki Mungu wa mami asimame. Mungu wa mami aendelee watoto wa mami. Na ninajua hiyo kipimo na iendelee kuchonga kabisa. Wale ambao walikuwa na maneno yao ya kimwili washindwe katika jina la Yesu. Mungu wa mami aendelee. Watoto wa mami wa Nairobi, mimi namtia tu moyo. Kweli mami yako pale huwa mnamuona, si ndio? Lakini jueni kwamba hiyo tu ni kaburi na ilibeba mwili, lakini roho wa Mungu, roho aliyekuwa ndani ya mami angali na anatutawala watoto wa mami. Unapotokea huko na maneno yako ujue utakuwa hadharani hapa. Msidharau madhabahu ya mami. Sisi watu tuliumia katika roho zetu, tukasema Mungu wa mami umetufanyaje? Haswa sana watu wa Naitiri. Tulikuwa tunasema Mungu wa mami, mami atakuja atapepea huko Naitiri, watu washangae. Lakini kweli tukapatikana tumepigwa